Wana uhitaji wa kocha kutokana na namna ambavyo walianza msimu uliopita na namna ambavyo uliisha. Walikuwa wanajua kwamba ni lazima wataenda kumtafuta kocha mwingine kwa ajili ya kuweza kuitengeneza timu ambayo itakuwa bora na shindani zaidi kuelekea msimu ujao. Sasa hivi karibuni Yanga wamekuwa na utaratibu wa kucheza mpira ambao unavutia, very attractive football, na ilikuwa inahitaji makocha ambao wanaweza kufundisha mpira namna hiyo. Tumeona alianza Nabi, akadevelop Gamondi, merudi baadaye kaondoka Silamovic, wote walikuwa wanapita kwenye aina hiyo ya mpira. Ndio maana pia hata alivyokuja Romain Folz, watu walikuwa wanaona kama mpira hautembei vile ambavyo wao walikuwa wamezoea. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji kufanya mabadiliko makubwa. Sasa hata alivyoondoka yeye walikuja kumleta Pedro ambaye baadaye pia alikuwa anajaribu kuitengeneza ile Yanga ambayo mashabiki na viongozi na wanachama pia wanaitaka. Haikufanikiwa kwa asilimia kubwa, ingawa in terms of performance na result ilikuwa inapatikana. Ikabidi abaki kocha Morin na amesaidia timu kwenda kubima tops, lakini wakawa bado wanahitaji kuitengeneza timu, sababu sasa hivi ukiwasikiliza viongozi wa Yanga wanataka kuitengeneza timu na timu inatengenezwa kuanzia kwenye benchi la ufundi. Lazima uwe na benchi la ufundi thabiti ambalo litasuggest wachezaji ambao ni imara zaidi. Kwa hiyo wameenda kumpata kocha ambaye kwanza anaendana na falsafa ya timu ya Yanga ya sasa hivi ambayo wanacheza possession based football. Kwa hiyo kocha Manqoba ni mmoja kati ya makocha ambao wanaamini mpira wa namna huo, na ndio maana hata ukiangalia kwenye profile yake amewahi kuhudumu mara kadhaa kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns, na wote tunaelewa miongoni mwa timu ambazo zinacheza mpira safi na unaovutiwa barani Afrika ni pamoja na Mamelodi Sundowns, Masandawana. Huwezi kupita Mamelodi kama sio muumini wa mpira wao. Wenzetu wamedevelop zaidi, wana technical director ambao huwa wanaangalia falsafa ya timu pamoja na aina ya makocha na wachezaji ambao wanapita pale. Kwa hiyo in terms of profile wameenda kumpata kocha ambaye anaendana na kile ambacho wao Yanga ndani ya hii miaka 4 wamejaribu kukijenga.
Amechukua miongoni mwa trophy mbalimbali kipindi yuko na Mamelodi Sundowns, ubingwa wa Betway takriban mara tatu, lakini pia vile vile alihusika kuwa kwenye zile tournament za AFL kipindi akiwa chini ya kocha Rhulani Mokwena wakati Mamelodi Sundowns wanachukua ubingwa. Unadhani experience ambayo aliipata kutoka kwa Rhulani Mokwena na kuja ndani ya kikosi cha Young Africans kuna ubora zaidi alichokikopi na kwenda kukipesti kwa upande wa Young Africans?
Of course ni moja kati ya makocha ambao kwanza ni wakubwa kwa mpira wa South Africa. Moja kati ya top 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 coach kwenye mpira wa South Africa ni pamoja na huyo. Unapozungumzia leo kina Steve Barker, unapozungumzia kina Fadlu Davids, na hii imeleta trend nzuri kwa sababu makocha wa South Africa sasa hivi wanaonekana wanafanikiwa kwenye mpira wetu. Tunafahamu alichokitengeneza Fadlu Davids mpaka anaondoka, lakini Steve Barker amekuja hivi, unamuona namna ambavyo ameibadilisha timu. Kwa hiyo hata huyu ukienda kuangalia profile yake, amepita Amazulu, amepita Red Arrows pia, lakini pia amehudumu mara kadhaa na ameshuhudia timu ikiwa na hata mafanikio makubwa, yeye akiwa sehemu ya hiyo timu kuwepo hapo. Hakuwa pale kwa bahati mbaya, maana yake viongozi walikuwa wanaona kwamba kuna output ambayo yeye anaitoa kama kocha akiwa msaidizi na ameshawahi kuwa pia kama head coach wa Mamelodi Sundowns, you understand? Kwa hiyo ni kocha ambaye ana experience ya kufundisha mpira tena kwenye timu kubwa kama ilivyokuwa Mamelodi. Walikwambia kitu moja kati ya timu ambazo zina bajeti kubwa Afrika ni pamoja na Mamelodi Sundowns. Watu ambao wanaweza kumsajili mchezaji wa bilioni 5, bilioni 6 wako pale. Yes, akina Marcel Allende wako pale, unanielewa, akina Iqraam Rayners, Jayden Adam wako pale, ni wachezaji ambao wana quality kubwa na yeye aliwahi kupita hapo. Kwa hiyo sijawahi kuwa na shaka na experience ambayo yuko nayo, na nafikiri pia hata Yanga wameangalia uzoefu ambao yuko nao akiwa kwenye timu kubwa, kwa sababu ukiacha miaka kwa maana ya umri wa timu, Mamelodi ni timu kubwa in terms of success kwenye klabu bingwa, kwenye mpira wa klabu bingwa barani Afrika, lakini in terms of makombe ya ndani kwenye ligi husika Yanga yuko far better na ni timu kubwa, na maana ni Kongo, lakini kwenye mafanikio ya mpira wa barani Afrika Yanga hamfikii hata robo Mamelodi Sundowns. Kwa kocha wa namna hii, kocha ambaye amewahi kudumu kwenye timu kubwa namna hiyo na sio mara moja au mara mbili, maana yake ana kitu, anaheshimika sana South Africa kwa sababu ya experience ambayo yuko nayo. Kwa hiyo Yanga wanataka ile experience ambayo yeye yuko nayo aende akaipeleke pale. Na nikwambie kitu Derek, Yanga walikuwa wamedhaminia kumpata kocha ambaye anatoka South Africa, kwa sababu attempt ya kwanza ilikuwa ni kwa Fadlu Davids ambayo ilishindikana baadaye kwa maslahi binafsi na vitu vingine ambavyo havikuwekwa wazi, unanielewa.
Ndio.
Lakini wali attempt Yanga kumpata Fadlu Davids. Kwa nini? Kwa sababu ana experience ya ligi yetu, alishawahi kuhudumu na watu wakaona Namna gani ametransform timu kufikia pale ilipofikia kwa maana ya Simba. Kwa hiyo wakawa wanaitaka ile experience ambayo yuko nayo, but imeshindikana, wameenda kumpata kocha mwingine ambaye ni South Africa pia ana experience kubwa. Mimi naamini kama Yanga watamtengenezea mazingira rafiki, na kama umesikiliza interview ya kocha, moja kati ya vitu ambavyo yeye vimemvutia kujiunga na Yanga, anasema kwanza ni project ambayo wako nayo, ushiriki wao wa klabu bingwa barani Afrika, wanaona kwamba kuna vision, lakini pia mpango kazi wa usajili ambao timu inataka kusajili. Makocha wakubwa siku zote huwa wanataka kujua project ya timu kabla hawajaenda popote pale. Unaweza ukanilipa pesa, nataka kuja. Umeona kama alivyokuwa Ibenge. Ibenge ni kocha mkubwa na sio kwamba tu anafundisha Azam, hakuna vilabu vingine ambavyo vinamhitaji, lakini alipewa project kwamba bwana, sisi tunataka tutoke hapa tufike hapa tufike hapa, wewe unatufaa. Kocha akiridhika na project anakuja. Haijalishi hiyo timu ni ishaanza ku make statement au haijaanza ku make statement kwenye michuano mbalimbali. Kwa hiyo kocha ameridhishwa na project ya Yanga. Nafikiri Yanga ni wakati wa kumsupport kocha na kumtengenezea mazingira rafiki ili aweze kuitengeneza timu kuelekea msimu unaofuata.
Unadhani kwa namna sasa ambavyo unavyoitazama Young Africans na ujio wa kocha Manqoba, unaiona kuna
Ushawahi kukaa na lili South Africa eh?
Nimeshawahi.
Midondoko hiyo naiona. Ehe.
Unadhani kwa kile ambacho Young Africans wamekitazama, ushiriki wao kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia vile vile nikirejea kupitia kauli aliyewahi kuizungumza rais wa klabu ya soka Young Africans Engineer Hersi Said, focus yao sasa ni kwenda kuitambulisha Young Africans kwenye michuano ya kimataifa. Na ujio wa kocha huu, unaona kuna nafasi gani kubwa mbele ya Young Africans kwenye michuano ya kimataifa?
Well, unajua kudemand ni kitu kimoja na kutengeneza mpango mkakati wa kwenda kuimplement kile ambacho mnakiwaza kama taasisi au klabu ni mpango mwingine pia. Of course Yanga wamedominate ligi ya ndani mara tano mfululizo, wanashinda hizo trophy back to back. Hakuna kitu kipya kwenye ligi ya ndani Yanga ambacho anakihitaji. Lakini hii timu ni underdog kwenye michuano ya klabu bingwa. Fair comment, ni timu ambayo haina experience kubwa. Uliona yes, yani ni timu ndogo kwenye michuano ya klabu bingwa.
Africans, Yanga ni timu ndogo.
Hawana kombe hata moja la klabu bingwa. Unanielewa? Mafanikio yao makubwa ni kucheza fainali ya CAF Confederation dhidi ya SM Alger, USM Alger, unakumbuka eh? Ile ndio ilikuwa mafanikio yao makubwa, na hapo nyuma walikaa takriban miaka 25 hawakuwahi kucheza hatua ya makundi. Unaelewa namna ambavyo timu ina struggle hiyo. Lakini wamleta kocha ambaye kila mwaka kwenye timu ambayo wametoka demand yao kubwa ni kwenda kushinda ubingwa. Sajili zao zote Mamelodi wanapoanza wafikirie robo finali au nusu finali. Angalia timu zetu za Tanzania zinaposhiriki michuano, target yao kubwa ni wafike nusu finali au robo finali, kwa sababu wanajua kuanzia kwenye budget na ushindani uliopo kwa wenzetu ni mkubwa kuliko kwetu sisi. Kwa hiyo okay, mnahitaji kwenda kuintroduce Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa yafanye makubwa pengine kuliko misimu iliyopita. Mmeandaa nini? Hapo tunazungumzia quality players plus, unaelewa? Ligi ya ndani unaweza ukadominate. It is simple, na ndio maana ameweza kudominate kwenye ligi ya ndani, lakini kwenye michuano mikubwa hawakufanikiwa kufanya chochote. Kwa hiyo unahitaji watu ambao wana experience na hiyo ligi, kwanza kuijua ligi, kujua michuano, na ndio maana inawezekana, mfano mzuri, Azam hajafanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu kwa maana ya kuwa bingwa kumaliza nafasi ya pili, lakini kwa mara ya kwanza, kwa sababu ana kocha ambaye ana experience na michuano ya klabu bingwa na shirikisho, wamefika hatua ya makundi, kitu ambacho hakikitokea kwa Azam kwa muda mrefu, yani hawajawahi, na sio tu kushiriki kwenye hatua ya makundi, lakini bado ndio timu ambayo Tanzania.